Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa kweli tumeyashuhudia mambo tuliyoyashuhudia ndani ya Mombasa County, na hawa jamaa wanajipanga ya kwamba wao wazidi kumiliki hii Mombasa County, wawe walalahoi, hawana nafasi ya kuzungumza. Na haya tumeyashuhudia kwa muda wa miaka 10 utawala wa Ali Hassan Joho. Leo wanarudi tena kule kule na mlango wa nyuma. Tunamwona Mheshimiwa Abdulswamad akisema kwanza manifesto zake 10, ambapo kuwa katika zile zile manifesto kuna mambo ambayo alikuwa hayatekeleze yeye akiwa ni mbunge, lakini leo katika manifesto yake leo atuambia kwa muda wa siku 100 ataendeleza yale yale mambo yake ya skills ya watu kujipaka piko. Sasa hatari iko hapa ndugu zangu, ni watu wa Mombasa County nyote mujipake piko. Sasa hii ni kazi kwa vijana ama ni kazi watu wajipake piko? Kwanza fedha zote za CDF hajawahi kuelezea namna alivyozitumia. Pili, ndugu zanguni, haya ni masikitiko makubwa ambao ni msiba kwa wakazi wa Mombasa County. Ni msiba mkubwa sana ambao tuko nao ndani ya Mombasa County. Leo yule yule Francis Thoya alianza na Ali Hassan Joho kama kwa CDF alipokuwa mbunge, akaja naye kwa county kama waziri wa ardhi, zimepotelea ardhi ngapi ndani ya county government? Pili, akaja akawa county secretary wa Mombasa County. Yeye Francis Thoya akatuelezea kwamba kuna ufisadi mwingi sana ndani ya county government ya Mombasa, na pia pesa zinapotea nyingi sana ndani ya county government. Si matamshi yangu, ni matamshi ya Francis Thoya alipong'olewa. Na huyu bwana katika ufisadi alikuwa nao pia alikuwa akiwekwa nje, yuondolewa kwenye kaunti, mara yuenda nyumbani, mara yuaregeshwa. Tatizo ni nini ambapo kwa lilomfanya yeye akatolewa na governor Mombasa ama Abu Joho? Ndio aliyemtoa katika kazi ya county secretary. Na alipo apply kazi ile ya county secretary tena mara ya pili, aliyekuwa takriban wa 6 wa 7. Sasa yale yale matatizo yale akaitwa Francis Thoya kwamba tutakupa kazi lakini uwe chini ya sheria, chini ya hawa jamaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad ni Ali Hassan Joho na Abu Joho. Francis Thoya ni wale wale kina Abu Joho. Sasa takuwa jamani, twaruka mikojo twakanyaga mavi. Kwa hiyo hatari kwa hapa, twaletwa ule ule mziki wa kucheza ngoma tena pale pale ndani ya Mombasa County. Na haya ndio sisi twayakataa kama wananchi wa Mombasa County, tunayakataa haya matatizo jamani. Kuyaondoa ndani ya Mombasa County ni kumchagua Hassan Sarai. Haya ni kumchagua Hassan Sarai kama gavana wa Mombasa County, tutapata afueni. Lakini kama leo tutamchagua Mheshimiwa Abdulswamad, tutamchagua Francis Thoya, sijui Mama Zamzam, sijui Machele. Hizi ni grupu za kina Abu Joho hizi zote hizi. Hawa ni grupu ile ile ya kutumikia Abu Joho, kina Machele, kina Francis Thoya, kina Mama Zamzam, wote hawa ni grupu ya Abu Joho. Kwa hiyo hawa jamaa hawatufai, hawa wanastahili wote waende nyumbani. Kwa hivyo Abu Joho asituchezee sisi akili na Hassan Joho ya kwamba amebadilisha, hajabadilisha chochote. Machele kuzungumza mwenyewe matatizo. Machele leo mwajamchagua Machele, watu wa Mvita, si mwajileta matatizo kwa mwajilika pale pale kwa Abu Joho. Si tu Raila Odinga anatuchezea akili sisi kama wapwani. Leo anatuambia Ali Hassan Joho atamchagua kama waziri wa ardhi. Jamani, juzi katika vyombo vyote vya habari ulipokuwa kwa mjadala huu wa swala la ardhi, Kwale, Kilifi, kila mahali wanalia na Ali Hassan Joho kwa matatizo ya ardhi, wanasema huyu asipewe kuwa waziri wa ardhi, atatumalizia ardhi. Leo kama Mombasa County mtu kujenga tu orofa 4, moja ni yake. Je, ardhi leo tutakuwa na salama? Haya ni lazima tuyapime kwa undani zaidi jamani. Francis Thoya ni yule aliyekuwa katika wizara ya ardhi, hajatuambia matatizo ya ardhi. Mheshimiwa Abdulswamad ni wale wale watokata viuno juu ya majukwaa. Jamani, hebu jamani tubadilisheni. Hassan Sarai ndiyo atakayekuwa mkombozi wa Mombasa County. Lakini Mheshimiwa Abdulswamad, tunaona jana ndugu yetu Nurdin Haji na ndugu yetu Mbarak walikuwa ndani ya Mombasa County wakizungumzia masala ya Sonko. Anatuchekesha sisi Nurdin Haji, ati Sonko alitoroka jela. Kweli alitoroka jela. Wewe uko hapo hapo katika wizara hiyo hiyo, umechukua hatua gani mpaka leo, mpaka jana?
Masala ya Sonko, huyu Sonko alikuwa yajificha. Kwa hiyo tuweni wazi, Noordin Haji, usitumike kisiasa. Hii ni siasa unayofanya Noordin Haji na Mbarak, ni siasa mnayoifanya ndani ya Mombasa dhidi ya Sonko, na Sonko ni Mkenya, ni lazima ana haki ya kupigania wadhifa wowote ndani ya Kenya hii. Wenye kupiga kura ndio wana nguvu ya kumkataa Sonko ama kumkubali, lakini Mombasa chaguo lao ni Hassan Sarai, si Sonko. Lakini leo mmewekwa tumbo joto na DepSec ya Mombasa County kuja kutoa matamshi ya Sonko. Sonko ana haki, lakini mimi kinachonishangaza katika bunge la kitaifa, ndugu yangu Noordin Haji na ndugu yangu Mbarak, ya kwamba bunge la kitaifa marehemu Saitoti aliwataja wauzaji mihadarati ndani ya bunge la kitaifa, na wewe unayajua haya Noordin Haji na ndugu yetu Twalib. Leo hawa hamujawakamata, wanazunguka, wengine wana nyadhifa za ugavana. Mbona hamujawakamata ndugu yangu Noordin Haji? Mbona hamujawakamata? Lakini leo Sonko akimbia jela, wajatokea press conference. Hawa ambao wametajwa na marehemu Saitoti mpaka nchi za nje wanawataka hawa wauzaji mihadarati, mbona hamuwapeleki hawa? Sasa ndugu yetu Twalib, mbona watu hadaa wewe na Noordin Haji? Leo matatizo ya mpwani ama mkazi wa Mombasa County, dhulma anazofanyiwa hapa na county government ya Mombasa, wazikimbia wewe Noordin Haji, utatuambia mpaka sisi na Senate tupate kibali. Lakini magavana wengine wote tumeona ukipigana na ufisadi. Vipi Mombasa kupigana na ufisadi kwa muda wa miaka 10 wewe Noordin Haji? Kwa hiyo sisi pia tunakushangaa Noordin Haji, tunaona hizi ni sinema za kihindi watuletea sisi wakazi wa Mombasa County. Leo mkazi wa Mombasa County wamekosa ajira vipanga. Juzi tumemshuhudia gavana Mombasa akimwambia OCPD wa Likoni ya kwamba awachilie wale vijana walioshikwa katika Likoni, awaachilie. Sasa huyu gavana Mombasa tunakuuliza wewe Noordin Haji, amekuwa OCS, amekuwa Matiang'i. Leo hii ni kutishia vyombo vya usalama. Na wewe Noordin Haji waona hii tume ya hate speech iko wapi? Kwa nini wasimkamata Ali Hassan Joho? Na vitengo vya usalama vinaweka usalama vizuri, lakini leo wale watuhumiwa wanashikwa pelekwa mahakamani, gavana Mombasa anasema watolewe. Noordin Haji, hebu muogope Mungu boss. Kama huyu anavunja sheria, hata mimi nikivunja sheria nina haki kupelekwa mahakamani. Lakini Ali Hassan Joho, mbona mnamuogopa nyinyi Noordin Haji? Haya tusemeni wazi. Ndugu zanguni, twachenji shilingi ndururu ndururu, hii tumelikataa. Ya kwamba juzi tumemsikia ya kwamba Raila Odinga anasema amemchagua Martha Karua. Ukimchagua Martha Karua umemchagua mama na baba. Hawa wanawake mimi ni mama zetu, ni bibi zetu, ni kila kitu chetu. Lakini Nazarine Omar anapigania urais. Kwa nini Martha Karua asimsapoti Nazarine Omar? Kwa nini? Hadi leo waekewa Martha Karua na Raila. Ukimpigia Martha Karua kura, umempigia Raila kura. Bado mambo ni yale yale, Ruto na nani na Raila. Martha Karua hayuko. Kwa hivyo Martha Karua ukimpigia unampigia Raila Odinga. Na sisi hiyo Raila Odinga ndio hatumtaki. Kwa nini Martha Karua asimsapoti Nazarine Omar? Sio anataka urais. Kwa nini leo tumepata cheo sisi makamu wa rais? Kwa nini hamtaki urais na wewe Martha Karua ulikuwa wapigania urais ukaanguka? Kwa nini usishirikiane na Nazarine Omar naye mkashinda urais kama kweli mmejiamini? Kwa hiyo Wakenya, huyu Raila Odinga hususan sisi wa Pwani ndio aliyetufanyia dhulma kubwa sana ndani ya Mombasa County, kutuambia poti ni ya Wakenya wote. Juzi anakuja Kilifi kumkashifu Kingi. Kingi akamwambia umeniletea ma MCA kutoka Luo Nyanza, mbona ukupeleka kina Naamani, kina Thabiti, kina Yusuf huko ukapeleka kule nao nominated, watuletea hapa Kilifi. Na akakuletea Kingi mwenyewe kwa kauli yake, kijana umpatie nominated ya ubunge ukamnyima, mpaka bunge la East Africa ukamnyima. Sasa Raila Odinga kwani watakia wapwani mema wewe? Leo hata tuwekea Ali Hassan Joho kwa waziri wa ardhi. Jamani, hiki chama cha ODM ama Azimio ni kukataliwa katika mambo ya pwani. Na hii Raila amejua Mombasa kuwa Azimio haliuziki tena. Sura ya ODM imeenda zake, sasa watu wanaenda na wimbi la UDA, si ODM. ODM inaenda nyumbani. Mwisho kabisa tukimalizia, ndugu zangu, ni ya kwamba leo tumekuja katika fursa nyingine sana ya kwamba tumeona UDA ndani ya Mombasa imejipanga, ama ndani ya pwani imejipanga, na tuna imani itachukua viti vyote ndani ya Mombasa. Tuna imani itachukua viti vyote ndani ya Mombasa katika chini atakayekuwa rais wa tano Samuel Ruto na Gachagua. Tuna imani kubwa sana ya kwamba leo ya kwamba hawa watu walituambia baada ya siku 100 wataregesha bandari. Kina Ali Hassan Joho ashatuambia Ali Hassan Joho kile kipande cha ardhi kule Naivasha ataregesha. Raila ashaye kutuambia hii basi hapa Mombasa ataregesha na wengineo. Lakini leo wao wanamiliki hivi vipande vya ardhi kumpora mpwani, wao wananyamazia na tudanganya danganya toto. Kwa hiyo mpwani, funguka mashikio, ODM haitufai ndani ya mwambao, haitufai ODM. Na hawa kina Machele.